Mtazamaji wa Jatu Talk TV, mambo vipi? Na of course tuko na Malkia Queen mrembo wa Tanzania mwaka 2018, Queen Elizabeth Makune. Na kikubwa leo kwanza ni on target interview. Mimi nimebahatika kufanya naye on target interview ya one on one. Na nianze kwa salamu kwanza, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Salama kabisa.
Salama.
Naona sura yako bashasha ile bado ipo tu. Siri kwanza mafanikio yako kung'aa hivyo kupendeza hivyo toka 2018 mpaka 2021, miaka mitatu takriban.
Sina na nini, najitunza, nakunywa maji mengi, nakula matunda, napumzika. Yeah.
Hivi mamisi nyinyi mnakuwa na mpango wa kupata watoto kweli?
Ndiyo, tunapata watoto. Mfano kwani kina Jacqueline Mengi, Millen Magese, wote ni mama leo.
Baadaye sana lakini.
Baadaye sana. Huku mwanzoni sijui bado ujana, na tunaendelea kutafuta. Muda ukifika tunafyatua watoto.
Uko kwenye system.
Ndio nipo kwenye system.
Hongera. Kikubwa ni kuhusiana na mpango mzima wa Jatu Unitalk ambapo mmekuja kuanzisha leo hii na waandishi tumekuja kusikiliza Jatu Unitalk. Kwa mtu ambaye anatazama video hii kwa mara ya kwanza, aliyepitwa na matukio yote yote yote, unaweza kumuelezaje kwanza?
Well, nianze kwa kusema kwamba taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania kila mwaka zinazalisha zaidi ya wahitimu 50,000. Kundi lote hili linakwenda mtaani kutafuta ajira. Na kwa bahati mbaya sana zaidi ya nusu ya wahitimu hawa wanaishia kukata tamaa kwa kukosa ajira kwenye soko la ajira. Sasa kwa tafakuri yangu mimi mwenyewe, kwa sababu hata mimi ni mhitimu, nafikiri ya kwamba wahitimu hawa hawana ujuzi unaohitajika kwenye soko la ajira la sasa. Maana elimu yetu hairuhusu ubunifu ambao haufundishwi darasani. Lakini pia wahitimu wengi hasa wa shahada wanaamini kujishughulisha na kilimo ni mambo ya kizee. Na wakati kilimo ni tegemeo la uchumi wa nchi yetu, kilimo linachangia pato la taifa na kilimo kinazalisha ajira kwa zaidi ya 50% ya Watanzania wote. Na wengi wanaopata ajira kwenye kilimo hawana hata hiyo shahada. Kwa kuyatambua haya, nikiwa Miss Tanzania na balozi mpya wa Jatu PLC, tumeamua kuanzisha campaign inayoitwa Jatu Unitalk, ambao lengo lake kubwa ni kuhamasisha na kukuza uelewa wa wanafunzi na vijana wote kwa ujumla kuhusiana na fursa mbalimbali zilizopo katika kilimo ndani ya kampuni ya Jatu PLC. Kwa hiyo tuna mpango wa kutembelea vyuo mbalimbali nchini Tanzania, tukianzia na mkoa wa Dar es Salaam. Tutatembea chuo kwa chuo tukiwaelimisha vijana kuhusiana na fursa hii. Kampeni ya Jatu Unitalk tunaamini itakwenda kuziba pengo la ukosefu wa taarifa sahihi juu ya fursa mbalimbali katika kilimo. Kwa hiyo tutawajuza kuhusiana na fursa mbalimbali ndani ya Jatu kama vile fursa za uwakala, kula ulipwe, kuwekeza kwenye kilimo na manunuzi ya hisa za kampuni ya Jatu PLC.
Naam, umezungumzia fursa mbalimbali hususan katika swala zima la kilimo. Tunajua vyuoni kuna watu tofauti tofauti wanaofanya taaluma tofauti tofauti. Kwa mfano umezungumzia chuo cha TIA. Kutana na mtu kule anafanya mambo ya uhasibu. Yeye taaluma yake inaingia vipi kwenye kilimo? Yaani how ataconvert vipi kutoka kwenye uhasibu kuja kwenye kilimo?
Mimi mwenyewe nimemaliza TIA. Mimi mwenyewe ni mhasibu hapa nilipo na ninalima na Jatu PLC. Kulima na Jatu PLC hakukuzuii wewe kufanya kitu kingine chochote unataka kufanya. Kama wanavyosema wenyewe, lima bila stress. Tukisema kulima hatumaanishi kwamba uende huko shambani ukashike jembe na muda wote ucommit huko. Hapana, kuna utaratibu ndani ya Jatu PLC kwamba unatoa tu gharama za shamba lako, Jatu PLC itafanya usimamizi wote mpaka wakati wa mavuno. Kwa hiyo utalipa tu pesa yako, shughuli za kilimo zitaendelea. Kama ni mhasibu utaendelea kuwa mhasibu kwa ofisini, kama ni shule utaendelea kwenda shule. Hatuna maana kwamba uache unachokifanya afu wewe mkulima. Hapana, ndio maana nasema lima bila stress. Huna haja ya kuacha taaluma yako ili kuwa mkulima. Unaweza kufanya vyote. Nia ni kujiongezea kipato na kujiajiri wao wenyewe. Na kama unavyosema kwamba mtu kuwa mhasibu, kila mwaka tuna graduate wengi. Wahasibu wanazalishwa wapya kila siku. Na tayari huko sokoni kuna wahasibu wako huko kwenye hizo nafasi. Haiwezekani kundi lote hili likapata ajira. Ndio maana kuna hiyo changamoto. Kukosa ajira ni ugonjwa wa taifa zima. Ndio maana tunawapa kwamba nafasi ya sio lazima basi umesoma sheria, umesoma kilimo, ng'ang'ania huko kwa hata kama hakuna fursa. Kwa nini usilime na Jatu ukajiongezea kipato? Kwa sababu mwisho wa siku nia ni kuwa na fedha kuendesha maisha yako. Kupitia Jatu PLC unaweza kujiongezea kipato chako ama kujiajiri wewe mwenyewe. Sasa kuhusu Jatu Unitalk, kwa sababu kazi yangu mimi ni kutembea huko vyuoni na kuwahamasisha. Haiwezekani ndani ya mwaka mmoja nikagusa vyuo vyote, vyuo ni vingi, vinasajiliwa kila siku. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kugusa vyuo tutakavyoweza kugusa ndani ya huo mwaka.
Lakini kwa ambao watoto wafikia, sio kwamba ndo imeishia hapo, hapana. Kama nilivyosema, sasa hivi dunia tulionayo ni kama kijiji, kuna mitandao kibao ya kupata taarifa. Hata nimeona kuna page za Instagram, taarifa za habari. Ndio maana leo tumeweta waandishi wa habari ili hata alafu sio kama ni vijana tu walioko chuoni.
Watu wazima.
Kuna watu wazima pia na kuna vijana ambao wameshamaliza hawapo chuoni. Kwa hiyo hii ya maana ni na mimi ni public figure, sifuati, sio kama ni wanafunzi tu ndio wananifuatilia, hata watu wengine. Kwa ninapozungumza jambo leo mimi kama Miss Tanzania, si target exactly kwamba ni wanafunzi tu, ni kwa ajili ya watu wote. Yote atakayeguswa na hichi ata invest. Mwisho wa siku mimi nitatoa elimu ya kilimo, nitatoa elimu ya kilimo. Atakayeona kama hii ni kitu anaweza kukifanya ata invest kwenye Jatu. Sio lazima awe mwanafunzi tu, hata kijana ambaye tayari ameshahitimu yuko mtaani. Naamini na najua kwa sababu hata mimi nimemaliza chuo mwaka jana tu, nao marafiki zangu ambao hawana ajira mpaka leo na hawapo chuoni. Kwa hiyo this campaign sio particular lazima uwe chuoni, hata ukiwa huko nje ya chuo inakuhusu. Wito wangu kwa vijana, particularly wanafunzi, ninawaomba sana sana sana, tutakapokuja huko mavyuoni mtusikilize, na baada ya kutusikiliza mchukue hatua. Msiache hapa kwa tunawafundisha. Changamkieni fursa. Maisha baada ya chuo huku mtaani, the struggle is real. Na lazima uwe na mpango na maisha yako baada ya kuhitimu chuo chako. Hii program inakupa nafasi na inakukutanisha na fursa ambazo zinaweza kukuongezea kipato chako na kukupa platform ya wewe kujiajiri wewe mwenyewe. Sasa kwa nini usichangamkie fursa hii? A better future is here. Join us.
Shukrani sana.
Asante.
Huyo ni Miss Tanzania 2018 Queen Elizabeth Makune. Mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Elisha Cornel Gaula. Bye bye.